Msanii Harmonize ameachia video ya ngoma yake ya I Made It, video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kinomanoma na mashabiki zake Afrika Mashariki nzima kama sio duniani kote, kwa sababu mondani amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda, lakini pia Bien wa Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni makubwa sana ya hiyo video na kufanikisha kuweza kuiachia. Ukweli ni kwamba unyamwezi ambao Harmonize ameufanya humo ndani ni mkubwa kinomanoma. Hii video ya I Made It itakuwa ni miongoni mwa video ambayo itatikisa kinoma noma ndani ya mwaka 2024, lakini pia itasababisha wasanii wengine waweze kukuna kichwa ili kutengeneza video kali kuliko Harmonize. Sasa mimi nimekuletea uchambuzi yakinifu kabisa kuhusiana na hii video ya ngoma ya I Made It. Naomba twende pamoja ili uweze kufahamu mengi ambayo yamefanyika kwenye hiyo video. Unajua, unapokuwa unaangalia video unakuwa kuna baadhi ya mambo hauwezi kuyaona, una concentrate na ule mziki ambao unausikia pamoja na video ambayo ipo juu, lakini mengi ambayo yalikuwa yakiendelea nyuma ya kamera, lakini pia kwenye hiyo video hauwezi ukayaelewa vizuri. Sasa mimi nimekuletea uchambuzi yakinifu kabisa ili uweze kutambua kwa undani kuhusiana na video ya ngoma ya Harmonize ya I Made It. Sasa twenzetu pamoja. Cha kwanza kabisa, video hiyo imetengenezwa na director aitwaye Ivan, director ambaye ana unyama mwingi kinoma noma kwenye kazi zake kwa sasa. Yani ni miongoni mwa madirekta bora zaidi Tanzania kwa sasa. Hata Diamond Platnumz, Rayvanny, Alikiba, Harmonize mwenyewe wanatamani kufanya kazi na huyu director kwa sasa, kwa sababu ana vifaa vikubwa, lakini pia ubunifu wake umeenda shule kweli kweli. Sasa Harmonize ameamua kumvuta director Ivan ili aweze kumtengenezea hili chupa ambalo watu wengi walikuwa na hamu ya kuweza kuliona. Cha pili, video hii hapa imetengenezwa kwenye nchi tatu tofauti, hapa kwetu Tanzania Bongolendi, lakini pia Harmonize ilimlazimu kukwea pipa kwenda nchini Marekani kumfuata Bobby Shmurda, rapa bora kabisa kutoka nchini Marekani, ili aweze kushuti vipande vyake kule nchini Marekani. Lakini pia Harmonize ameenda nchini Kenya kumfuata Bien wa Sauti Sol ili na yeye aweze kushuti vipande vyake. Kwa hiyo kwa ujumla hiyo video ambayo unaitazama hapo imeshutiwa kwenye nchi tatu tofauti, Tanzania, Marekani pamoja na nchini Kenya. Kingine ambacho kimewafurahisha watu wengi ni story ambayo imetengenezwa humo ndani. Ndio maana Harmonize kabla ya kuachia video hii hapa alisema kwamba hii sio video tu kama wengi ambavyo wamezoea, ila hii ni movie. Sasa kwenye hii video ya ngoma ya I Made It, story ilikuwa inaenda kama ifuatavyo. Kabla sijaendelea, tufahamu kwanza maana ya I Made It. Maana ya I Made It ni kufanikisha jambo ambalo ulikuwa una struggle kila kukicha kuweza kulitimiza. Sasa story inasema kwamba kuna jamaa fulani hivi ambaye tunamuona kwenye hiyo video. Video inaanza mwanzo kabisa, anaonekana anapewa tuzo kwa kuwa mcheza basket bora zaidi. Alafu mara baada ya kupewa kipaza aweze kutoa neno kwa kupokea tuzo hiyo, akaanza kutoa historia ya maisha ambayo ametokea huko nyuma hadi kupelekea leo hii amefanikisha kupata tuzo hiyo. Ndipo anapoanza kuwaambia watu kwamba alikuwa analala chumba kimoja, yeye, dada yake, mama yake, yani familia nzima wanalala kwa chumba kimoja. Lakini pia akiwa darasani alikuwa ni emte kabisa kichwani, alikuwa anapata 12 ya 50 wameonesha pale. Yani maendeleo yake shuleni hayakuwa mazuri kabisa. Maisha yalivyokuwa magumu mtaani, akaamua ajiunge na genge la uhalifu, kushika bastola na kuanza kuua watu na vitu vingine kama hivyo, yani ule uhuni wa mtaani. Lakini kuna siku akiwa na washikaji zake kwenye gari wakapata ajali na gari hiyo ikaweza kuungua na wenzake wakafariki, lakini yeye alifanikiwa kutoka japokuwa alikuwa hoi bin taaban. Kwa hiyo siku hiyo akafikiria sana kichwani kwake, akaona da, nimepitia madhuruba mengi sana kwenye maisha yangu, lakini bado nipo hai. Akachukua bastola yake akaenda kuitupa, akasema sasa mimi na uhalifu basi, ngoja nijiunge kwenye chama la kucheza basket, huenda labda nikafanikisha ndoto zangu. Basi mambo yakaanza, akampata mwalimu akaanza kumsaidia kumfundisha, lakini changamoto zikawa nyingi kwa sababu wachezaji wenzake wakawa sometime wana mind anapokuwa anakosea na vitu vingine kama hivyo. Lakini end of the day jamaa akaja kuwa the winner, yani kama Kobe Bryant, na kufanikiwa kupata tuzo, na kila mtu mtaani akataka kuwa karibu yake, wakati mwanzoni kipindi hana chochote jamii ilikuwa inamkwepa na kumtenga kabisa. Kwa hiyo story ilikuwa namna hiyo, story fulani hivi ya kinyamwezi kabisa. Story nimekubali kinoma noma, na najua kwamba baadaye nitatengeneza video mahususi kabisa kwa ajili ya hii story, yani nitaisimulia kama movie fulani hivi ili uweze kupata picha kamili kile ambacho Harmonize alitaka kukiwasilisha kwenye jamii. Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho Watu wengi walikipenda ni ile story ambayo ameiweka kwenye hiyo video, yani ni kitu fulani hivi amazing kinoma noma. Lakini pia kitu cha nne ambacho Harmonize amekifanya ni uzalendo. Wakati huyo jamaa kwenye hiyo story anahojiwa na waandishi wa habari hapo, utaona kwamba kuna media mic ambazo anahojiwa nazo ni media ambazo zipo hapa hapa Tanzania. Utaona hapo kama kuna Global TV, nimeona kuna wanangu wakina Lokoma TV hapo pia, wakina Bona na wengineo na media nyinginezo zilikuwepo. Kwa hiyo Harmonize ameona kabisa kwamba hii video ni ya kimataifa, kwa hiyo acha pia niwe mzalendo, media za hapa Tanzania ziweze kuonekana huko nje pia. Sawa, eh? Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano kwenye hiyo video, asilimia kubwa goma limechezeka Uswahilini, kama nilivyokuambia story ya movie jinsi ambavyo story ya hii video jinsi ambavyo ilikuwa inataka. Kwa hiyo asilimia kubwa mambo yote yalikuwa Uswahilini, na zile sehemu ambazo Harmonize akionekana yupo nchini Marekani na Bobby Shmurda ni sehemu fulani hivi kama kwenye majengo marefu kule juu kabisa, walikuwa wamekaa huko, ndipo shoti zao zilipopigiwa. Hata kule kwa Bien wa Sauti Sol ni majengo marefu, wameenda kukaa juu kule ndipo waliposhutia, lakini story yote imefanyika mtaani kabisa. Utaona hapo kuna Wanyamwezi wamekaa hapo, wauni fulani hivyo wakiwa na mapikipiki ya matairi manne, lakini pia wakiwa na mambua yao hapo, mafox yamekaa pembeni, yani kinyamwezi kabisa, maisha ya mtaani. Kwa hiyo video hiyo ilisubiriwa na watu wengi kinoma noma. Je, itakuwaje humo ndani? Lakini pia msanii Harmonize kabla video hii haijatoka aliutangazia umma kwamba ametumia zaidi ya milioni 135 kuweza kuitengeneza video hiyo. Kwa hiyo mimi naomba uniandikie hapo chini ya comment, je, kwa jinsi ambavyo umeiangalia video ya I Made It, je, ni kweli msanii Harmonize ametumia zaidi ya milioni 135 kutengeneza hii video? Weka ushabiki pembeni, weka mahaba ya msanii pembeni, andika hapo chini ya comment vile ambavyo wewe unaona kwa mtazamo wako, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Lakini pia msanii Harmonize kabla hajaiachia hii video alisema kwamba video hii itaenda kutengeneza historia kwenye muziki wa Bongo Flava. Yani mtajua kwamba kuna mjamaa alikuwa anaitwa Harmonize alishawahi kutengeneza video ya kiwango cha juu kinoma noma kunako industry ya Bongo Flava, na video ndo tayari imeshatoka. Lakini pia kulikuwa kuna ubishani kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya video hii kutoka. Watu walikuwa wanaulizana kwamba ni nani ambaye amemfunika zaidi mwenzie kwenye hiyo video kati ya Bien wa Sauti Sol, Harmonize na Bobby Shmurda kutokea nchini Marekani. Kwa hiyo pia andika maoni yako hapo chini ya comment uniambie unadhani ni nani ambaye amemfunika mwenzie kwenye hii video, yani ameonyesha unyama zaidi kwenye video ya I Made It, video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kinoma noma. Hatimaye leo tarehe 16 Ijumaa saa 4 asubuhi Harmonize ameamua kuachia goma hilo ili watu waweze kuburudika. Sawa, kitu kingine ambacho watu wanakisubiria kwa hamu ni kuona kama video hiyo inaweza kuenda kukaa namba moja na ikashusha video za ngoma zingine zote ambazo zimeachiwa kwenye kipindi hiki hapa. Kwa hiyo tusubirie tuone nguvu ya Harmonize na ngoma yake ya I Made It kama inaweza ikatamba proper kabisa. Audio ambayo ameiachia imefanya vizuri kinoma noma, lakini kwa bahati mbaya haikufanikiwa kukaa namba moja on trending YouTube kwa hapa Tanzania, kwa sababu alikutana na vigongo vingine ambavyo vilikuwa ni nguli kweli kweli, na muda huo Diamond Platnumz alikuwa kazini pia. Kwa hiyo utaona kwamba mvutano hapo ulikuwa ni mzito ile mbaya. Sawa, andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na uchambuzi ambao nimekuletea wa ngoma ya I Made It video ambayo imeachiwa. Director ni Ivan, Harmonize, Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol wametengeneza bonge la kombo humo ndani na mambo yamekuwa ni shikopa kabisa. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.